Watu wanaona taangushwa Irani alafu taangushwa Uislamu. Kwa hiyo wao sasa nafikiri labda ni Wakristo wanaona labda ndio Kristo ndio tutakuwa natawala, au ambao wanajiona ni wapagani kwamba hatutalazimishwa katika dini.
Ni kwamba unajua mimi sipendi Uislamu uanguke kwa sababu ni dini ya baadhi ya Waislamu na wajomba zangu, kaka zangu, wadogo zangu.
Okay.
Umeelewa?
Ndiyo.
Lakini kwa mujibu mimi nakaa na mashehe hawa, nasikia mazao yao Jumapili, Ijumaa na kadhalika tangu utoto wangu. Nilikuwa naongea na shehe wangu bwana. Kwa sababu Uislamu ni Mungu.
Okay.
Huwezi kumwangusha Mungu.
Sawa sawa.
Hata watokee Marekani 13,000, 7,000, 18,000, huwezi kumwangusha Mungu. Kwa wenzetu wa Kristo, Yesu anasema mbingu zitapita, lakini sio maneno yangu.
Okay.
Mbingu zitapita Sio maneno yangu.
Lakini sio maneno.
Huwezi kumshinda Mungu.
Okay.
Nani mwenyeji kati ya Uislamu na Tehran?
Maana Uislamu ulikuwepo.
Ulikuwepo kabla Ilaki, kabla kina alikomea hawapo. Uislamu ulikuwepo na ulikuwa na nguvu. Limeangushwa dola kubwa la Ottoman, kubwa, limekaa zaidi ya miaka 300 likishika nusu ya dunia. Lilianguka, alipo tena. Uislamu umeanguka.
Hapana.
Ndio kwanza Ulaya kule makanisa yanakuwa msikiti.